Simulizi ya mapenzi sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii unaweza kuipata kwa haraka zaidi kupitia WhatsApp group letu la Simulizi ya Mapenzi. Lipia sasa shilingi 4000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mamake na Ami alikuwa anajitahidi sana kufanya kazi mwenyewe, si tu kwa sababu alikuwa na uwezo, bali ilikuwa ni kumwaminisha mtoto wake kwamba yuko sawa na mwanaye aelekeze akili zake na mawazo yake yote shuleni. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya tatu. Ilikuwa ni Jumapili mwanana katika maeneo ya ile bustani nzuri ambayo Ami alikuwa anapenda sana kwenda. Alionekana Ami akiwa na Israeli katika ile bustani, huku Ami akiwa anamchora Israeli aliyekuwa amekaa mbele yake. Du, nimechoka sana ujue, alisikika Israeli akanamueleza vile Ami. Bado kidogo tu tumalize. Ami alimtaka mwenzake awe mvumilivu. Mimi nimechoka bwana. Akanyanyuka na kwenda kusimama pembeni ya Ami ili kusudi angalia ile picha ambayo alikuwa anaichora. Hasa mbona muondoka wakati bado hatujamaliza zoezi letu? Ami alimuuliza vile Israeli. Wewe jamaa ndio una kipaji kiasi hiki? Israeli alishangaa sana mara baada ya kuona picha ambayo alikuwa anachora Ami. Israeli alibaki akiwa anashangaa tu mara baada ya kuona ile picha ikifanana kabisa na sura yake, na kuna hata kimoja ambacho kilikuwa kimekosewa. Hebu ngoja nirudi kwanza tumalizie. Haraka alikimbia na kwenda kukaa pale ambapo alikuwa amekaa awali kusudi Ami amalizie kumchora. Sasa shida ikaja kukaa kama alivyokuwa amekaa mwanzo. Kila akijaribu alikuwa anashindwa kurudia lile pozi la mara ya kwanza. Ni bwana malizia hivyo hivyo basi. Israeli alizungumzia vile kwa akiwa anakaa tofauti na vile ambavyo alikuwa amekaa mwanzo. Basi Ami akaendelea tu kuchora na mwisho alimaliza picha ile. Haya, hebu njoo uone sasa. Ami alizungumzia vile akiwa anaisaini ile picha kama kawaida yake. Israeli si akakimbilia kwenda kuangalia ile picha yake. Alichokiona akabaki tu anashangaa na kukunja sura yake. Asa mbona umeiharibu mwanangu? Si umeshindwa kukaa kama mwanzo, mimi ningefanyaje sasa? Picha ilionekana mkono mmoja ni mfupi na mwingine ni mrefu kuliko mwingine, na hiyo ilitokana na mkao tofauti ambao Israeli alikuwa ameubadilisha. Lakini kule kwingine picha ilikuwa sawa kabisa. Wakiwa bado tu anaendelea kuzozana mtu na mwenzake, mara mpira wa gofu ukaja tena, na safari ulienda moja kwa moja kichwani kwa Israeli. Asingekuwa Israeli basi ungeenda kuchana ile picha tena. Israeli akawa hana hali kabisa mara baada ya kupigwa na ule mpira. Hazikupita hata dakika nyingi, akaja tena yule njemba wa siku ile. Alikuwa amekuja kuchukua mpira wake ambao ulikuwa umekuja kudondokea kwake na Ami. Yaani ni wewe tena? Yule jamaa alimuuliza vile Ami. Na nyinyi mmerudia tena? Ami naye akamuuliza swali yule jamaa. Lile swali la Ami lilimfanya jamaa ageukie ile picha na kisha kuiangalia kama ilikuwa imetobolewa. Mbona picha yako leo iko sawa? Jamaa alizungumza vile huku akiwa na tabasamu. Ami hakujibu chochote zaidi ya kumuona yule jamaa Israeli aliyekuwa amelala chini akiwa anaugulia maumivu tu ya ule mpira. Mmempiga na mpira wenu, Ami alizungumza vile. Lakini kabla yule jamaa hajaendelea kuzungumza, mara Israeli akanyanyuka kwa hasira na kutupa ule mpira milimani alikokuwa ameutupia Ami ule mpira siku ile ya kwanza. Jamaa alijikuta akiwa anachukia sana na akataka kwenda kumpiga Israeli. Hey, wewe vipi tena, mbona unachelewa? Bosi wake alikasirika na kisha kuuliza vile. Bosi huyu kijana wa ile siku ameutupa tena mpira milimani kama siku ile. Jamaa alizungumza vile akiwa bado tu amemshikilia Israeli. Ilimbidi sasa bosi wake aje tena katika eneo la tukio. He, we kijana wewe, Yaani na leo tumeharibu picha yako? Hapana mzee. Lakini mmempiga rafiki yangu kichwani ambaye alikuja kusudi nimchore. Ami alijibu vile huku akiwa anajiamini kweli kweli. Ilimbidi sasa ule mzee amtazame Israeli usoni na kisha akaitazama ile picha ambayo alikuwa amechorwa na akajikuta akiwa anacheka sana. Yule jamaa mwenye mwili mkubwa akajikuta akiwa anaangalia ile picha na kisha akaanza kucheka mara baada ya kuona mikono. Na yule jamaa mwenye mwili mkubwa akajikuta akiwa anaangalia ile picha na kisha akaanza kucheka mara baada ya kuona mikono miwili iko tofauti. Nimependa sana hii picha. Yule mzee alizungumza vile kwa akiwa anaendelea kucheka na kuiangalia ile picha. Israeli pamoja na Ami walibaki wakiwa wanashangaa tu, kwa maana hawakutarajia kabisa kama kuna mtu angeweza kuipenda picha ile. Yule mzee aliendelea kuishangaa tu ile picha na kisha akamgeukia Ami. Utaniuzia na hii sio? Ami aliguna tu. Utaniuzia na hii, maana nimeipenda sana hii. Alizungumza vile yule mzee huku akiwa anachomoa wallet yake na kuchomoa kiasi cha pesa ambacho alimkabidhi Ami. Shingapi hiyo? Alimkabidhi Ami na kisha akamuuliza swali hilo. Ami aliendelea tu kuzihesabia zile pesa na alipomaliza akabaki akiwa anamtazama tu yule mzee. Ni 300,000. Ami alijibu vile, lakini alikuwa haamini kabisa kama amepewa pesa nyingi kiasi kile. Okay, sawa. Sinaichukua eh? Sawa. Ami alijibu vile kwa kutokujiamini kabisa. Usijali kijana wangu. Mimi waga napenda sana ya mambo. Hata ukija nyumbani kwangu lazima utakutana na picha nyingi sana za kuchora. Yule mzee alizungumza vile huku akiwa anamshika bega Ami. Haraka haraka Ami akaenda kuibandua ile picha kwenye ule ubao na kisha kumkabidhi yule mzee. Israeli akaguna tu huku akiwa anamsogelea Ami. Vipi? Ametoa kiasi gani kwa ajili ya ile picha? Israeli akauliza vile. Ni 300,000. Yaani ile picha ambayo umenichora mimi kainunua kwa shilingi 300,000? Ndio. Sasa mimi nakupatia hii utatumia wewe, sawa? Ami akampatia Israeli 100,000. He? Yote hii? Israeli aliuliza vile kwa mshangao sana, kwa maana kwake ilikuwa ni kitu kigeni kabisa. Usijali, alizungumza vile Ami akiwa anakusanya vitu vyake ili kusudi waondoke katika eneo hilo. Yaani hata siamini kabisa, unajua. Jaribu kuamini hivyo. Sawa. Lakini nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako. Ami alizungumza vile akiwa amenyanyua ule ubao wake na kisha kuubana kwa pani. Ni kitu gani tena? Na hivi itakuwa nimeshaanza kumpenda Amy. Sasa swali gani hilo jamaa yangu? Wewe si ulisema kwamba unajua jua kuhusiana na haya mambo ya mahusiano? Ndio nayajua. Sasa kwa wewe unavyoona unahisi ndio dalili za kumpenda? Kwa jinsi ninavyokuona, kuna kitu kiko ndani yako wewe na kinaonekana kikubwa sana. Israeli alipozungumza maneno hayo, ghafla akajikuta akiwa anapoa na kumtaka Ami waondoke. Wakiwa wako njiani wakarejea nyumbani kwao, wakajikuta wakiwa wanafika kituo cha daladala na kusimama wakisubiria daladala. Walikaa kwa muda kidogo bila kupata gari, ndipo kwa pembeni yao wakamwona mwanababa mmoja akiwa amesimama pembeni ya barabara akiwa anahitaji kuvuka. Ami alimtazama yule baba na kisha akaachana naye na kuendelea tu kuzungumza na Israeli. Lakini kichwani mwake alikuwa amegundua kitu kwa yule baba, kwa maana alikuwa anamuona kama ni mtu aliyekuwa na mawazo sana. Leo naona daladala zimeadimika sana leo. Israeli alimuuliza vile Ami akiwa anatengeneza ubao wa kuchorea aliyokuwa ameubeba kwa lengo la kumsaidia Ami. Leo hapa tunaweza hata kufika nyumbani usiku, maana da hii sio kawaida kabisa, unajua. Ami alizungumza vile na macho yake akiwa anajaribu kuyarejesha kwa yule baba. Ghafla Ami alionekana kutupa vitu chini haraka haraka na akaingia barabarani bila kujali magari aliyokuwa anakatiza. Haraka bila kuchelewa alikimbilia usawa ambao ilionekana roli kubwa la kubebea mafuta likija upande wake. Kwanza watu wote hadi rafiki yake Israeli walibaki midomo wazi. Walikuwa wanashika tu vichwa vyao wakijua Ami lazima agongwe na lile lori, maana lilikuwa liko kasi kweli kweli. Huyu mjinga sana wanataka kufanya kitu gani?
Israeli alibaki akiwa anajiuliza tu vile, naye akitupa vile vitu alivyokuwa amevishika na kujikuta akiwa anajishika kichwani. Jamani, ajali! Alisikika mama mmoja akiwa anazungumza kwa sauti kubwa huku akiwa anashika kichwa chake na kuyatoa macho yake, utadhani mwanamke aliyekuwa amekamatwa ugoni. Yesu wangu! Jamani, jamani, jamani! Hizo ni baadhi ya kauli zilizokuwa zikisikika kutoka vinywani mwa watu waliokuwa wamesimama kwenye kile kituo wakiwa wanasubiri daladala. Kwa upande wake Ami yeye hakulijali kabisa hilo gari, bali alikuwa anajali uzima na uhai wa yule baba aliyekuwa ameamua kuvuka barabara bila kuliona lile lori la mafuta lililokuwa linakuja kwake kwa kasi ya ajabu. Ami akajirusha kulifuata ile gari mbele yake, na gari likapita kwa kasi hadi watu waliokuwa wanashuhudia lile tukio walibaki tu wamefumba macho yao wakijua kwamba tayari Ami na yule baba walikuwa wameshagongwa. Israeli alibaki tu kuyatoa macho yake huku akiwa anataka kuhakikisha kama kweli rafiki yake amegongwa ama la. Kwa jinsi lile gari lilivyokuwa limepita mbele yake, ilikuwa ni hakuna ambaye atakuwa amepona kati ya wale wawili. Roli likapita na kila mtu akiwa na shauku ya kutaka kujua ni kitu gani kimetokea kwa wale wawili. Mara ghafla kila mtu akabaki haamini macho yake mara baada ya kumwona Ami akiwa upande wa pili, na tena alikuwa ameanguka chini pamoja na yule baba. Jamani, kweli Mungu mkubwa. Yaani kama Mungu hajapanga kifo kweli hakiwezi kabisa kutokea. Hata siamini kabisa kama yule kijana amepona. Wakina mama waliokuwa mashuhuda wa tukio hilo walisikika wakiwa wanazungumzia tu vile. Hata mimi siamini kabisa. Asante sana Mungu. Alisikika Israeli akiwa anazungumza vile huku akiwa ameweka mikono yake kichwani, macho yalikuwa upande wa pili wa barabara akiwa anamshangaa tu Ami. Pole sana. Ami alimpatia pole yule baba huku akiwa anamnyanyua. Asante sana. Umewezaje? Na ni kwa nini umeamua kunisaidia? Yule baba alimuuliza maswali mfululizo Ami. Ami aliishia kuguna tu huku akiwa anajifutafuta vumbi na kusimama mara baada ya kumsaidia kusimama yule baba. Usijali. Mimi naitwa Mr. Everest. Yule baba alizungumza vile akiwa anampatia Ami mkono. Mimi naitwa Ami. Nashukuru sana, lakini pia pole. Everest alimpatia pole mara baada ya kuona jeraha mkononi mwa Ami. Usijali mzee, mimi niko sawa tu. Ami alizungumza vile huku akiwa anajipangusa vumbi na kuliangalia lile jeraha lake alilokuwa amelipata mara baada ya kumsaidia Mr. Everest. Mara baada ya kufahamiana, Ami aliamua kumsaidia Mr. Everest kumvusha barabara upande wa pili, na alipomaliza wakaagana na kisha Ami akarejea kwa rafiki yake Israeli. Kila mmoja alibaki akiwa anamkodolia macho Ami kwa kile kitendo ambacho alikuwa amefanya. Alikuwa amini kabisa kama watu walikuwa hai licha kwamba magari yalikuwa yanapita kwa kasi pale barabarani. Kaka wewe una hatari. Israeli alizungumza vile akiwa anakusanya vitu vyake ambavyo alikuwa ameviangusha chini. Tuondoke, gari hapo mwanangu. Ami alizungumza vile huku akiwa anawahi daladala. Mara baada ya wiki mbili kupita na masomo yakiwa yanaendelea, huku kijana Ami alikuwa anazidi kujizolea umaarufu mkubwa sana kwa wanafunzi wenzake kwa ile hali yake ya kujua vitu vingi darasani. Da. Ese kaka wewe ni noma sana yani. Alisikika Israeli akiwa anazungumza huku akiwa anaenda kukaa juu ya meza ya Ami. Kwa nini? Hivyo unajua sasa hivi ile darasa zima wanakukubali ile mbaya wewe tu. Acha porojo zako bwana. Ami alizungumza vile huku akiwa anakusanya vitabu vyake ili kusudi watoke nje. Kama hutaki basi sawa, lakini huo ndio ukweli nakwambia mwanangu. Israeli aliendelea tu kupiga porojo zake huku akiwa anamfuata nyuma nyuma Ami. Acha kuchanganyikiwa kwa maneno pamoja na macho ya watu bwana. Angalia katika mioyo yao wamebeba kitu gani. Wakiwa wanaendelea kuzungumza mtu na rafiki yake, mara Amy pamoja na marafiki zake wakawa wanakuja kuingia darasani. Asa mlivyosimama hapo mlangoni na sisi tupite wapi? Amy aliuliza vile huku akiwa anamtazama Ami kwa jicho la dharau. Israeli aliishia tu kuguna. Wanaguna kitu gani ama hujasikia? Amy alizidi kuyaporomosha maneno mbele ya Israeli. Walibaki wakiwa wanatazama tu kati ya Amy na Ami. Kwa upande wa Ami yeye Alikuwa anajisikia raha sana kuangaliana na yule msichana mrembo, lakini kwa upande wa Amy yeye machoni alikuwa anaonekana kuchukizwa sana na hatua hiyo. Jamani, isiwe tabu sana. Kwani shida kitu gani? Israeli aliuliza vile. Tunahitaji kupita. Ilibidi rafiki wa Amy aropoke huku akiwa amemtolea macho Israeli. Haya, piteni sasa. Israeli alizungumza vile huku akiwa anawapisha kina Amy. Lakini wale muda wote ambao walikuwa wanarumbana kati ya Israeli na Amy, Ami alikuwa ameduaa tu akiwa anamwangalia Amy kwa uzuri ambao alikuwa amebarikiwa. Ami yeye alikuwa ameduaa tu akiwa anamwangalia Amy kwa uzuri ambao alikuwa amebarikiwa. Mbona umeduaa hivyo? Queen ambaye alikuwa ni rafiki mwingine wa Amy alimuuliza vile Ami huku akiwa anasimama mbele yake. Hamna kitu. Ami alijibu vile huku akiwa anatoka kwenye bumbuazi lile ambalo alikuwa nalo. Mtakutafuta baadaye, sawa? Queen alizungumza vile kwa kumnongoneza Ami huku Israeli akiwa anashangaa tu. Queen aliondoka. Alikuwa anamtazama sana Ami, lakini Ami yeye alikuwa anamtazama sana Amy. Sasa ikawa ni mwendo wa huyu kumtazama huyu na yule kumtazama yule. Oya, kwani vipi hapa mlangoni? Juma Mpina aliuliza vile akiwa anampiga kikumbo Ami. Kausha basi mzee. Israeli akamtuliza vile Juma. Ami akaamua kuondoka zake katika eneo lile la mlangoni na kwenda kukaa kwenye bustani ya maua iliyokuwa karibu sana na eneo lile la kantini. Ami kichwani mwake alikuwa anawaza mambo mengi sana, na zaidi alichokuwa anawaza sana jinsi alivyokuwa ametokea kumpenda mwanadada Amy. Yaani kumbe huko ndio kumpenda mtu. Ami alibaki akiwa anajiuliza mwenyewe bila kupata majibu. Oya, tuna muda mchache sana wa mapumziko umebaki, alafu hata hatujala chochote mwanangu. Israeli alimueleza vile rafiki yake. We kama nataka kula basi fanya kuagiza tu. Na wewe sasa? Israeli akamuuliza vile Ami. Ami hata sijisikii kula. Israeli aliisha kuguna tu kwa akiwa anatikisa kichwa chake kwa kuonyesha anamsikitikia rafiki yake. Israeli akaachana na Ami na kisha kaelekea zake kantini ili kusudi apate kifungua kinywa. Haya mambo yanataka kujirudia haya. Israeli alizungumzia vile huku akiwa anaishia zake kantini. Urafiki wa Israeli pamoja na Ami ilikuwa ni ghafla mara baada ya Israeli kugundua kipaji alichokuwa nacho Ami, na alijikuta akiwa anabadilisha mawazo yake kwa Ami, kwa sababu mwanzo alikuwa anamchukulia mtu fulani hivi mshamba mshamba asiyejua mambo, lakini mwishoni alikuja kugundua kwamba alikuwa ni mtu sahihi kwake na kuunda urafiki naye. Una matatizo gani? Ilisikika sauti ya Queen akiwa anatokea nyuma ya Ami. Ami akajikuta akiwa anashtuka mara baada ya kusikia lile swali alilokuwa ameulizwa na Queen. Hapana kitu. Mimi niko sawa tu. Ami alivunga vile huku akiwa anamgeukia Queen aliyokuwa amesimama nyuma yake. Lakini usijali. Naweza nikakaa na wewe? Queen aliuliza vile. Ya. Kwa nini usikae? Oh, asante. Queen alijibu vile akiwa anakaa pembeni ya Ami. Mimi naitwa Queen. Nafahamu. Sorry kwa kukuingilia. Usijali. Unajua nini Ami? Queen alizungumza vile akiwa anakaa vizuri pembeni ya Ami. Una akili sana Ami. Alizungumza vile Queen huku akiwa anatabasamu. Ami aliishia tu kuguna huku akiwa anamtazama rafiki yake aliyekuwa amesimama kwenye mlango wa kantini. Israeli akawa anamuonyesha vyakula ambavyo vilikuwepo pale kantini, lakini Ami alikuwa anakataa tu kwa kutumia kichwa chake. Vipi, kuna mtu anamsubiria? Queen aliuliza vile. Hapana. Sawa. Nilikuwa na jambo nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Sawa, karibu. Ami alijibu vile huku akiwa anamtazama Queen usoni kwa mshangao, kwa sababu hakujua kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kumweleza. Lakini Sidhani kama hapa panafaa kuzungumza kile ambacho nahitaji kukueleza. Kwa nini? Ni jambo ambalo lilikuwa linahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Sasa mbona hata hapa pana utulivu tu? Hapana. Hapafai. Kwanza karibia tunarudi darasani sasa hivi tu. Oh. Hakuna shida. Ami alimjibu vile Queen. Wewe ambaye temwisha kata hivyo muda wa klasi tayari. Israeli alisikika akiwa anamweleza vile Ami huku akiwa anamalizia kipande chake cha andazi mkononi. Lakini basi baadaye tutazungumza vizuri. Queen aliaga vile huku akiwa anamfanya Israeli abaki tu akiwa anamshangaa. Mwamba imekwaje tena na huyu? Israeli akamuulizia vile Ami akiwa bado anamshangaa tu Queen alivyokuwa anaishia darasani. Biani hata sielewi kabisa mani. Ami alijibu vile huku akiwa ananyanyuka na kisha kusimama mbele ya Israeli. Kwa makini nao sana hawa. La sivyo nakwambia utakuja kujuta na shule iwe kama story kwako. Israeli alipomaliza kuzungumza vile, akawa sasa anaondoka kuelekea darasani na kumwacha Ami akiwa anamshangaa tu rafiki yake waliofahamiana ndani ya muda mfupi. Kama kawaida, Ami alishushwa na gari ya shule na kuagana na Israeli. Oya kesho basi. Alisikika Israeli akiwa anamwaga Ami huku akiwa ametoa kichwa chake dirishani. Okay mzee. Okay sawa. Mungu akubariki sana. Ami alizungumza vile huku akiwa anasubiria gari liondoke avuke barabara kwa upande wa pili. Hivi mbona kama anaonekana hana tamu ya kuzungumza na mimi? Nitapata huo muda kweli wa kumweleza ukweli nilionao katika moyo wangu? Ami aliendelea tu kujiuliza maswali huku akiwa anapiga hatua ndogo ndogo kuelekea nyumbani mwake. Alifika nje ya nyumba yao na kisha alibaki akiwa anatazama tu kile kiti ambacho alikuwa anapenda sana kukalia marehemu baba yake kwa mujibu wa hadithi zilizokuwa zikisimuliwa na mama yake. Alikalia kile kiti kwa muda na kisha akaachana nacho, akasukuma mlango na kisha kuingia ndani. Ami, ilisikika sauti ya mama yake mzazi ikiwa inamuita. Yes mama. Ami alijibu vile huku akiwa kama analivua begi lake kutoa mgongoni. Ami alifika mpaka varandani, akamkuta mama yake akiwa amekaa kwenye kiti chake cha matairi kama kawaida. Alivua lile begi lake na kisha kulibwaga mezani na kwenda kumkumbatia mama yake. Shida nini baba? Mama alimuuliza vile mwanae. Shikamoo mama. Marahaba. Hebu kaa kwanza hapa. Mama alizungumza vile huku akiwa anamuonyesha pa kukaa kwa kutumia mkono wake wa kulia. Taratibu Ami alikaa kwenye kile kiti huku akiwa anaonekana usoni hayuko sawa kabisa kama ambavyo ilikuwa imezoeleka. Una tatizo gani mwanangu? Da. Mama, kikweli hata sielewi nianzie wapi. Kwa nini? Kuna tatizo shuleni? Alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mwanae usoni kwa umakini sana. Hapana mama. Shuleni mambo yako sawa kabisa. Lakini mama, kuna hali ambayo inanikumba na ninashindwa kabisa kujizuia. Ami alizungumza vile akiwa amekunja uso wake. Mbona unataka kunitisha mwanangu? Mama alijikuta akiwa anaanza kuingiwa na wasiwasi juu ya mwanae katika moyo wake. Mama, Ami alisita kidogo na kisha akamtazama mama yake usoni kwa jicho la kutia huzuni lililokuwa limechanganyikana na uoga ndani yake. Niambie mwanangu, kuna kitu ambacho kinakusibu? Mama alizungumza vile akiwa anamshika mwanae usoni kwa mikono yake yote miwili. Mama, niambie baba. Mama alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mwanae usoni kwa huzuni kweli kweli. Mama, nashindwa kabisa kuelewa. Napatwa na kitu kama bumbuazi hivi mama. Ami alitulia kidogo na kumwangalia mama yake usoni. Mama aliishia kuguna tu huku akiwa anajilaza vizuri pale kwenye kiti chake. Mama, moyo wangu huwa unanienda kasi sana na najikuta nikiema kwa fujo kama mtu anayekimbizwa hivi. Ami alizungumza vile kisha akatulia na kujikuta akiwa anaangalia chini kana kwamba ni mtu aliyekuwa na aibu vile.
Unaumwa mwanangu? Hapana mama, Ami alijibu vile huku akiwa anamtazama tu mama yake. Sasa kumbe una tatizo gani? Kiukweli mama, hata sielewi. Lakini huwa inanitokea mara nyingi ninapomwona mtu fulani hivi, na huwa najikuta kabisa nashindwa hata kuongea mama, nashindwa na kuwa na mawazo ambayo nawaza sijui hata nawaza kitu, nawaza mbali tu. Ami alizungumza vile kwa akiwa ananyanyua uso wake na kisha kumtazama mama yake. Ami. Mama yake akajikuta akiwa anamuita mwanae kwa sauti ya juu, na uso wake ulikuwa umeshaanza kubadilika ghafla na kuonekana kama mtu aliyekasirishwa vile. Usitake kuniambia kwamba umeanza kujihusisha na masuala ya mapenzi mwanangu? Mama aliuliza vile huku jicho likiwa usoni kwa mwanae. Mama, naomba nisikilize kwa makini sana mwanangu. Mama alizungumza vile kwa akiwa anasogeza kiti chake vizuri kusudi apate kumwona mwanae usoni vizuri, ili ajue kama ni kweli maneno ambayo alikuwa anahitaji kuzungumza yanamuingia ipasavyo. Lakini mama, kabla hata Ami hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, mama yake alimkatisha na kuzungumza yeye. Hebu ngoja kwanza mwanangu, kwa hilo swala mimi siwezi kabisa kukuelewa na sitokuelewa kabisa badani. Mama aliendelea tu kumwakia mwanae. Mama, mama kitu gani? Hivi mwanangu, unataka kuwa mgeni wa nani kama utaanza hayo maswala? Lakini mama, sijasema mimi kama ndo nimeshaanza. Sasa kumbe kitu gani? Mama alizungumza pale kwa akiwa amemganda mwanae usoni kwa jicho lake kali. Mimi nilikuwa najaribu tu kukueleza mama, kusudi nipate kujua ni kitu gani ambacho kinanifanya niwe hivyo. Huwezi ukawa katika hiyo hali kama hujaanza kujihusisha nayo maswala. Na nikueleze kitu kimoja mwanangu. Kabla hajaendelea, Fatuma akaingia akiwa anatoka dukani mwake. Shikamoo mama. Fatuma alimsalimia mama yake na Ami. Marhaba mwanangu. Leo vipi, mbona mapema hivyo? Na najisikia vibaya tu mama. Nimeamua kuja nyumbani nipumzike. Shida nini tena binti yangu? Mama alimuuliza vile Fatuma huku akiwa kama anataka kuwahi kuingia chumbani mwake vile. Na muda ule Ami alikuwa anamvuta kitenge chake ambacho alikuwa amejifunika kichwani kuashiria kumzuia asije akazungumza yale masuala yake mbele ya Fatuma. Ni kichwa tu mama kinauma. Hakiko sawa. Ungekunywa basi hata dawa za kutuliza maumivu mwanangu. Tayari nimeshameza mama. Haya. Basi uende ukapumzike mwanangu. Sawa mama. Fatuma alizungumza vile huku akiwa anausogelea mlango wa kuingilia chumbani mwake. Nini na wewe? Mama aliuliza vile akiwa anamgeukia Ami. Basi mama, ongea taratibu basi na wewe. Ami alizungumza vile huku akiwa bado tu ameishikilia nguo ya mama yake. Darafu ulivyo na roho mbaya we mtoto wewe. Hata kumsalimia dada yako tu ameingia hapa umeshindwa. Basi hata kumpa pole kwa kuumwa. Lakini mama, sasa ningeweza vipi na wakati bado ulikuwa unasalimiana naye wewe? Hebu acha nguo yangu kwanza. Mama bwana. Ami alizungumza vile akiwa ndo kwanza anaivuta ile nguo na kumlalia mama yake miguuni. Wajivuruge vuruge tu hapo kazani nitasahau kile ambacho tulikuwa tunazungumza. Mama alizungumza vile huku akiwa anamfinya mwanae masikio. Kwani mama, mimi kukueleza imekuwa vibaya? Na ningekuwa nani ambaye nisingejaribu hata kukueleza, lakini nimeona hali ambayo haiko kawaida kwangu, ndio maana nimekueleza mama. Na sawa mwanangu, nimekuelewa. Hebu sasa kaa vizuri tuzungumze. Mama alizungumza vile huku akiwa anamnyanyua kutoka miguuni mwake. Niahidi basi kama utonifokea tena kama mwanzo. Sawa mwanangu, nakuahidi. Mama aliitikia vile huku akiwa anamtazama tu Ami usoni aliyekuwa ananyanyuka ile kusudi akae vizuri kwenye kiti, mama yake akiwa anatabasamu tu. Naomba nisikilize kwa makini sana mwanangu. Mama alizungumza na kumfanya Ami akae vyema kwenye kiti chake na kuanza kumsikiliza mama yake. Hiyo hali ambayo umenieleza ikianza kukutokea, Jua kwamba huyo mtu ambaye unamfikiria na kumwaza umeanza kumpenda kutoka moyoni. Ami aliguna tu kwa akiwa kama anashtuka vile. Ndio. Na wazee wetu walikuwa wanatueleza kwamba ukishindwa kujiongoza basi unaweza ukawa chizi. Na mara nyingi huwatokea watu wenye lile penzi la kwanza. Penzi la kwanza? Ami aliuliza vile kwa mshangao sana mara baada ya kusikia habari za penzi la kwanza. Ndio. Hata mimi kipindi ambacho nilikuwa naanza kupenda, mtu wangu wa kwanza kabisa kumpenda alikuwa ni marehemu baba yako. Basi nilikuwa napata hisia kama hizo ambazo umenieleza hapa. Mama alipomaliza kuzungumza hayo akabaki akiwa ameganda tu akimwangalia mwanae usoni. Sasa naanza kupata majibu. Ina maana kwamba yule mtu mimi nitakuwa nampenda, si ndio? Ndio. Ni nani kwanza? Badala ya kujibu swali la mama yake, Ami akakurupuka na kuchukua begi lake alilokuwa amelitupa mezani kisha akakimbilia chumbani kwa Fatuma. Ami aligonga mlango na kisha akanyonga kitasa mara baada ya kuruhusiwa kuingia. Nyuma alimwacha mama yake akiwa anamtazama tu huku akiwa anatikisa kichwa. Ami aliingia chumbani kwa Fatuma. Alimkuta akiwa amelala kitandani huku akiwa amejikunja tatu. Fatuma, uko sawa? Ami alimuuliza vile Fatuma huku akiwa anakaa kitandani na kumpima joto la mwili wake kwa kumshika usoni kwa kiganja chake cha mkono wa kulia. Niko sawa Ami, lakini ni kichwa tu ambacho kinanisumbua. Fatuma alimjibu vile Ami huku akiwa kama anasogea pembeni kusudi Ami apate kukaa pale kitandani. Usijali, naweza kukaa hapa hapa tu. Nahisi ni mafua tu yanataka kunianza labda. Pole sana. Ami alizungumza vile huku akiwa anamnyanyua kichwa Fatuma na kukaa kitandani, kisha alikilaza kichwa cha Fatuma mapajani mwake. Kile kitendo kilimfanya Fatuma abaki akiwa anatabasamu bila Ami mwenyewe kujua, kwa sababu kilikuwa kinamfanya Fatuma jihisi raha sana, na hiyo ilikuwa inatokana na kwamba Fatuma alikuwa anampenda sana Ami, lakini alikuwa anashindwa kumweleza akiwa anasubiri Ami aanze yeye. Ami alianza kumchezea nywele Fatuma huku akiwa anapiga stories hapa na pale kwa njia ya kumfariji mgonjwa. Unaonaje sasa ukienda kubadilisha hizo nguo zako za shule? Kwa ajili yako naenda, kwa sababu hakuna chenye thamani zaidi yako. Ami alizungumzia vile akiwa anamwangalia Fatuma usoni. Ni ya kweli hayo? Ndio. Na ndio maana niko hapa. Na hata sijalala. Na ndio maana niko hapa na wewe sasa hivi. Na hata sijala bado. Ami alizungumza vile kumwelekezea Fatuma. Asante sana Ami. Najisikia faraja sana kusikia hivyo. Waliendelea kuzungumza pale kitandani hadi Fatuma alipopitiwa na usingizi, na kisha Ami akainyanyua taratibu na kumlaza Fatuma kitandani, na mara baada ya kumlaza vizuri akambusu shavuni na kusimama. Alimwangalia Fatuma kwa muda ambaye sasa uso wake alikuwa ameugeuza ukutani, na kumbe Fatuma alikuwa hajalala. Alikuwa amejifanya tu amelala, akawa anatabasamu na kufurahia moyoni mara baada ya kupigwa busu na Ami. Nakupenda sana Fatuma kwa sababu unamjali sana mama yangu. Usingekuwa wewe, hata sijui leo hii mimi ningekuwa mgeni wa nani. Ami alizungumza vile katika moyo wake na macho akiwa bado yanamtazama tu Fatuma. Nakupenda sana Ami. Natamani sana siku moja unitamkie mwenyewe kwamba unanipenda. Moyo wangu unakuhitaji katika maisha yangu yote. Fatuma na yeye pia alikuwa na waza yake kichwani. Alikuwa na tabasamu tu huku Ami akiwa anamalizikia kutoka ndani ya chumba kile. Ami alianza kupiga hatua ndogo ndogo kuelekea nje ya chumba cha Fatuma na kisha akavuta mlango wa kutokea nje. Ile anatoka tu na kufungua mlango huko na kwa dada Fatuma akajigeuza na kumwangalia Ami kama kweli alikuwa anatoka nje. Alipohakikisha ametoka nje akajikuta akiwa anacheka huku akiwa anaonekana kutekwa na hisia za mapenzi juu ya Ami. Ni lini atajua kwamba hisia zangu zinamuelewa na kumhitaji yeye?
Fatuma alizungumza vile huku akiwa anapiga piga mikono yake kwenye godoro alilokuwa amelalia, na huko miguu yake ilikuwa inairusha rusha hewani kama mwenda wazimu vile. Bwana wewe, unaambiwa kwamba mapenzi ni upofu na ukipenda huoni. Na wapo waliowahi kusema mapenzi na uchizi, ukipenda unajikuta umekuwa mwenda wazimu. Hakuna binadamu ambaye aliyeweza kuyaelezea mapenzi na akamaliza katika ulimwengu wote. Hivyo nakumbuka ile hadithi ya maajabu ya mapenzi, ama ile simulizi nzuri ya siri iliyotesa maisha ya Tina. Nadhani kama naikumbuka utakuwa nakumbuka vizuri vitu gani vilikuwa vikiongelewa ndani ya hizi hadithi nzuri ambazo zilikuwa zinazungumzia mapenzi. Moja imeandikwa na Hansi Marcelini na nyingine imeandikwa na Amani Kigoe. Humo kila mmoja anajaribu kuelezea mapenzi kwa jinsi alivyokuwa anayajua yeye, lakini hawakuweza kuyamaliza bado, na hakuna mtu yeyote anayeweza kuyaelezea mapenzi na akayamaliza. Kwa nini nasema kwamba hawakuweza kuyamaliza? Kwa sababu bado kuna mtu mwingine akaja na hadithi yake ya penzi la Masai. Kuna wapo miamba waliojifanya kujua eti mapenzi na kusamehe. Basi walisamehe kweli kama kwenye ile simulizi ya mapenzi inayoitwa Nisamehe, lakini mwishowe wakaishia kwenye pendo lenye maumivu. Kuna wengine pia walisema kwamba mapenzi ni dini. Walisahau kabisa kwamba Martini aliweza kwenye ile simulizi ya Msimamo Wangu. Mbona alisimamia msimamo wake na akaweza kumuoa binti wa Kiislamu ili hali yeye alikuwa ni Mkristo? Sasa tuyaite vipi? Tuite mapenzi na utamu? Hapana. Kama ni utamu utaniambiaje kuhusu Richard Shombe Shombe aliyeteseka sana kisa mapenzi kwenye ile simulizi ya Yasinta Waneliza? Ngoja kwanza. Kama utakuwa umefuatilia hizo simulizi nadhani utakuwa umenielewa. Na kama bado hujanielewa basi fanya kuzitafuta hizo simulizi za mapenzi kwenye channel ya YouTube ya Simulizi Mix. Nenda ka subscribe alafu utakuja kuniambia nini ambacho namaanisha. Mapenzi hayana tafsiri, mapenzi hayawezi kuwa na tafsiri. Mapenzi yanaweza kuwa ni ujinga. Mapenzi yanaweza kuwa ni uchizi, ni upofu. Yote ni sawa. Hakuna ambalo linakataa kwenye swala zima la mapenzi. Kama unabisha kwamba eti mapenzi sio upofu, basi jiulize ni kwa nini vichaa pia wanapata ujauzito. Tuyaache hayo, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja na maana kamili ya neno mapenzi. Atakueleza mtu ukamwelewa. Maana mapenzi yenyewe jinsi yalivyo huwa yanapishana. Yaani wakati wewe unampenda mtu mwingine na huyo mtu mwenyewe anampenda mtu mwingine tena, na hata yule mtu anayekupenda wewe akakuta anampenda yule ampendaye mwingine. Hapo sasa ndio utaelewa ni kwa nini wale jamaa waliimba mapenzi ni kizunguzungu. Sasa kama ulidhani kwamba mapenzi ni kujua Kiingereza kisa tu uliambiwa na mpenzi wako kizunguzungu, basi ulikwama na unahitaji kuombewa na kwenda kukanyaga mafuta kwa Mwamposa. Vipi, mbona umekawia sana kutoka humo ndani? Mama aliamua kumuuliza vile Ame mara baada tu ya kutoka chumbani kwa Fatuma. Nilikuwa nazungumza na mgonjwa mama, Ami alijibu vile huku akiwa anaanza kusogelea mlango wa chumbani mwake. Njoo kula basi. Sawa mama, usijali, Ami alijibu vile huku akiwa anaingia chumbani mwake. Yaani hizi barehe za kwanza ziwe zina matatizo kweli kweli. Mama alibaki tu akiwa anajisemea huku akiwa anamsikitikia mwanae. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Hii inaitwa Simulizi ya Mapenzi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix.